Mtu wa nne wa kuheshimu ni wanandoa. Sema wanandoa. Ndoa. Kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. Mungu yuko anasema na watu wote, na wakubwa, na wadogo, na wazazi, na washangazi, na wachungaji, na viongozi, wote mnatakiwa kuheshimia ndoa. Haleluya. Na niongee pointi moja hapo kwenye ndoa. Mwanamke wa ndoa anastahili kuheshimiwa sana na kuogopwa sana. Amen. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 10, Biblia inasema Ibrahimu na mke wake Sara kule Kanaani Israeli kulikuwa njaa sana. Mungu akamwambia Ibrahimu aende Misri, sababu Misri wakati ule ndio ilikuwa inaongoza dunia. Misri kulikuwa chakula, Misri kulikuwa kila kitu. Na mfalme wa Misri alikuwa anaitwa Farao. Farao ndio alikuwa kiongozi, yeye ndio anatawala dunia nzima. Farao alikuwa na pesa, Farao alikuwa na majeshi, Farao alikuwa na madawa, alikuwa na uchawi wa nguvu sana. Yaani alikuwa anaogopwa, alikuwa kama vile Mungu Farao. Na kule Misri wakati mfalme inamaanisha kila kitu kizuri kinakuwaga cha mfalme. Kama ni nyumba nzuri lazima ikuwe ya mfalme. Kama ni gari nzuri ni ya mfalme. Kama ni nguo nzuri hauruhusiwi kuvaa vizuri kupita mfalme. Hauruhusiwi, yani kila kitu kizuri. Na mwanamke mzuri yoyote alikuwa anakuwa wa mfalme. Biblia inasema Sara alikuwa mrembo, sema alikuwa mrembo. Sasa Farao, sababu nimekuambia kila kitu kizuri inakuwaga cha mfalme. Watu wakamletea Farao habari, wakamwambia Farao, ya, huku kumeingia mwanamke moja hivi ni mzuri sana. Sababu kila mtu aliogopa kumgusa, wanasema ava sie wengine, kabla sie wengine hatujamgusa, lazima mfalme kwanza ajue kwamba kuna mwanamke mzuri, kama atampenda amkamate. Wakapelekea Farao, kuna mwanamke mzuri huku. Mwanamke, habari za Sara zikafika kwenye masikio ya Farao. Farao, mwanamke mzuri mzuri. Sasa Ibrahimu akaona gisi mke wake ni mrembo, akasema bwana, Farao akikupenda ataniua. Sasa tukubaliane. Wakikuuliza usiseme uko mke wangu, utasema mimi niko kaka yako, mimi niko grand frère wako. Juu basi niue, bwana, tuhurumiane, usijiexpose yake hivi kukifo, hapana. Ile alitumia hekima. Sasa angekufa alikuwa hayazaa hata nani? Alikuwa hayazaa Isaka. Ile ahadi zenye Mungu alimwahidi zingetimia wakati gani? Angejiacha pale kukufa. Amen, amen. Biblia inasema wakakamata Sara wakampeleka kwa Farao. Farao akaona Sara akasema, ma, huyu mwanamke gani? Alitoka wapi huyu? Huyu mrembo. Biblia inasema Farao akamfanya Sara mke wake. Sasa wakati amechukua Sara kama mke wake, Biblia inasema kule Misri vitu vikaharibika. Katika ulimwengu wa roho, sheria moja ilikuwa inasema usiguse mke wa mtu. Farao kosa ambayo alifanya kumgusa Sara mke wa Ibrahimu, mke wa mtu, tena sio mtu wa kawaida, ni mtu wa mtu wa Mungu, ni mke wa mtu wa Mungu, rafiki yake na Mungu. Unaenda kugusa mke wake, vitu vikaharibika. Yani ile nguvu ya kiroho, sababu Farao alikuwa mtu wa madawa, akasikia ndani yake ile energy ya kiroho imepunguka, watu wanaanza kufa, mashamba haitoe tena mimea, yani magonjwa ikaingia, shida zikaingia katika nchi ya Misri. Sababu gani? Farao aligusa mke wa mtu. Haleluya. Sema mke wa mtu sumu. Farao wakati aliona vitu vimeharibika, akajiuliza ni nini? Akakuja kugundua gisi Sara haiko aseme Abrahamu ni kaka yake, kumbe ni mume wake. Akaita Ibrahimu, msiniletee Ibrahimu. Ibrahimu, kwa nini umenitendea hivi? Kwa nini umeacha mimi niguse mke wako? Akakasirika, akakasirika. Yaani umenifanyisha dhambi, hata kama niko mfalme, hata kama ni mimi njoo niko na kila kitu, hata kama mimi njoo niko na mauwezo wote, lakini nikwambie kenye siruhusiwi kufanya ni kugusa mke wa mtu. Yaani umenifanyisha mabaya. Yaani Farao akaregrete sana, sababu alikuwa amepoteza Nguvu ya kiroho, bahati, mashamba, vitu vimeharibika sababu aligusa mke wa mtu. Mungu atusaidie sana, tujue kuheshimiana. Ndio maana maisha ya watu wengi inalaaniwa, inji zimelaaniwa, wa president. Yani leo hii mtu akikuwa tu na kapesa, unaona tu jeune kijana tu ukipata kapesa, ole utafute mwanamke uoe, wewe unasemaka sasa ule mwanamke mimi nampenda, ule fulani nitamkula bibi, wewe kula, lakini laana yenyewe juu yako. Kama mfalme aliogopa kugusa mke wa mtu, wewe ni nani uguse mke wa watu? Wewe ni nani? Afu unataka vitu gani vitembee kwenye maisha yako? Unataka uishie wapi? Mumelaaniwa nyewe wenye mko na tabia ya kugusa wake za watu. Farao aliogopa. Farao akasema no, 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 no. Akamwambia Ibrahimu toka, akamfukuza sababu amemfanyisha kosa. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 20, Biblia inasema Farao nani Ibrahimu akaenda kwenye nchi nyingine. Akaenda kwenye nchi nyingine inaitwa Gerari. Huko Gerari kulikuwa mfalme anaitwa Abimeleki. Naye Abimeleki wakamletea habari, wakamwambia ya kwenye nchi kumeingia mwanamke moya mrembo, mwanamke mrembo. Naye wakamletea tena Sara. Huyu Sara naye alikuwa na shida. Haleluya. Huyu Sara naye alikuwa na shida. Ngoja nikwambie wewe mwanamke mwenyewe uko hapa. Unisikilize vizuri. Wewe mwanamke mwenye umeolewa, ukiona wanaume wako na kutongoza tongoza, usifikiri kwamba sababu uko mrembo sana, ujue kwamba uko na tatizo ya kiroho. Lazima uombe sana, ukemee ile roho ya kutongoza wewe mwanamke wa ndoa. Inua mkono wako kama tuko naelewana. Ukiona ule fulani anajua gisi uko na bwana, anajua gisi umeolewa, anaona bage kwa mikono yako, alafu yuko anakuambia unajua mimi nakupendaka, anakupatia pesa, anakununua yeye, mimi nitakufanyia hiki. Usifikiri kwamba wewe njoo mrembo, mimi bana nipendaga. Na utaona mwingine mpumbavu, unaenda kuambia mume wako seme, wewe unanionaka hivi, haujui kisi babwana benzako, banaume benzako wananipendaka. Uko pumbavu, haujitambui, ni mapepo ile. Uko safi ile mavi, mavi mainzi njoo inafuataga mavi. Ukiona wewe mke wa ndoa bana kutongoza, wanakufuatafuata, ujue uko mavi. Sema mavi. Lazima mwenye anakuheshimu akuogope. Biblia inasema ule mfalme Abimeleki naye akakamata Sara. Wakati alitaka kumgusa Sara, akasikia, yani akasikia kitu fulani, nguvu fulani ya kiroho inamwambia no, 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 no. Usiguse mke wa mtu. Kamata wanawake wote, lakini usiguse mke wa mtu. Naye akaita Ibrahimu akamwambia Abrahamu, binakuwa huku unadanganya useme huyu ni dada yako, kumbe ni mke wako. Naye akakamata Farao, naye akakamata Ibrahimu akamwambia unataka kuniletea shida kwenye nchi yangu, toka, enda. Kama mfalme aliogopa mke wa mtu, kama mfalme aliheshimu mke wa mtu, wewe ni nani? Wewe ni nani usimheshimu? Huko unasikia ba pastere sababu ameona huyu mama amemheshimu sana, njoo sekretari wake, njoo mwenye anamwandaliaga chai, unaanza kugusa wake za watu. Wewe mchungaji umelaaniwa na vizazi vyako. Ndio maana watoto maisha kwa mbaya mbaya, tunajiulizaga shida zinatoka wapi. Wakati ingine ukwe naomba ya Mungu akufunulie. Ukiangalia vitu vyenye wanaume wanafanyaga mwi dunia ni hatari sana. Haleluya. Haleluya. Na nyie wa mama mwenye mko kwenye ndoa zenu, mujiheshimie wa mama, mujiheshimie. Uko mke wa mtu, tosheka na mume wako. Kama mume wako ni maskini, ulimpenda ukasema nitakupenda kwa umasikini na utajiri, kubali, vumilia umasikini, usiende kujiexpose, unaanza kupenda penda wa bwana wa watu, njoo nisaidie na mimi nijisaidie. Unaleta laana kwenye maisha yako, unalaani maisha ya ule mwanaume sababu ya kutokujitambua kwamba unatakiwa, Mungu amekuheshimu na wewe unatakiwa ujiheshimu. Kuna kijana moja ananitumia message, mimi simfahamu. Anasema pastor, nisaidie hii shida. Kuna mama fulani iko nanipenda, anasema mume wake haiko na mtosheleza, kwa hiyo nataka mimi nikuwe natoka naye kimapenzi, atanipeleka Dubai, ataninunulia iPhone, atanipa gari, atanipa na pesa. Mchungaji, unanishauri nini? Nikamwambia kimbia, kimbia. Haleluya. Tosheka na ule mume wako ambaye Mungu amekupatia. Yusufu alijaribiwa Na mke wa Potifa. Yusufu alikuwa kijana kama wewe mwenye uko unanitazama hapa. Usifikiri wewe ndio unajaribiwaka. Usifikiri wewe ndio bogare, wewe ndio handsome. Uko hata mbaya. Ujue ya kwamba ukisikia mke wa mtu yuko nakupenda, ujue ile ni balaa iko na kufuata. Wewe kimbia. Jinsi Yusufu alikimbia, na wewe kimbia. Umuheshimu, kimbia, sababu anataka kukupotezea ufalme ambao Mungu ashatayarisha kwa ajili yako. Sema amina ya bien. Sema amena ya bien. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sema amen.